Hapa nimeingia kama Othman Jaidi mwingine kabisa wa tofauti, mwenye umiliki, mwenye maamuzi na king mwenyewe.
Tuje kwa Priska. Priska, umependeza sana.
Asante sana.
Inakuwa nervous kwako kwa sababu hii ni mara ya kwanza kuwa kama main character na kuja kwenye event kama hivi?
Yeah, kuwa main character sio mara ya kwanza, lakini kuja kwenye events kama hii ni mara ya kwanza.
Kwenye main.
Yeah, I'm kinda nervous kwa sababu pia sijaiona hiyo movie, ndo naenda kuona kwa mara ya kwanza. So, yeah.
Okay.
Yes.
Othman.
Othman, tuambie what the special kwenye Situationship. Najua wanachotegemea pia mashabiki zako leo ni kuona mapinduzi kwenye series. What the special? Kitu gani ambacho umewaletea mashabiki zako?
Kitu kikubwa zaidi ni story ambayo inahusu kabisa vijana ambao tunajua vijana ndo taifa la kesho, lakini pia the quality ya project yetu ni kubwa sana ya kimataifa, lakini pia ukitizama the way cast au characters wameperform, nikianza na Zendaya hapa ambaye ni Priska, ni noma yani. Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na Situationship ni special na watu wataenjoy sana.
Okay.
Yeah.
Unategemea comments za namna gani kwa mashabiki zako, kwa sababu leo ndo mara yako na kazi yako ya kwanza kabisa?
Well, comments zote sisi tunazitegemea, tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha tulichokuwa nacho, na kama kitakuwa kinahitaji maboresho pia watatuambia na tutafanyia kazi. Tupo kwa ajili ya kutengeneza na kujifunza pia.
Okay.
Yeah.
For how long umetengeneza kitu kama hiki?
Hivi muda gani sasa hivi?
Maybe miezi 5.
Miezi 5, yeah, miezi 5.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu labda nyuma supporting ya hapa na pale labda, au ni wewe tu mwenyewe labda na timu yako?
Ni mimi na timu nzima, lakini pia our brother anaitwa Rugendo pia ametushika sana mkono. Yeah, kwa hiyo mpaka hapa na sisi wote tumefanya kazi kama familia. Kwa hiyo hii project sio ya Othman, hii project ni ya Zendaya, hii project ni ya Cherehani, ni ya Ruge, ni ya Joe Master Juma, ni ya kila mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunajua nyie mnaoigiza hizi series mara nyingi huwa tunategemea kuziona kwenye mainstream media, labda let's say Azam TV au DSTV, lakini kwako nasikia imekuwa tofauti, unapeleka YouTube, sio?
Hatujasema bado tutapeleka wapi. Nadhani watu wakishatazama wao watatoa comment wapi tupeleke, na yule ambaye tutaona kwamba inahitajika kuwa huko basi itakuwa huko. Yeah.
Okay. Sawa. Najua mashabiki wanatamani sana kuona mapinduzi ambayo pia umeyaleta. What the special kwako, labda pengine kwa mtu ambaye pia mara ya kwanza leo anakuona na anategemea kuleta mapinduzi.
Yes.
Umekuwa na mtu mkubwa sana Patrick, amekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Yes.
What the special?
Kiukweli special kwanza kuigiza na Patrick, hiyo ni kitu kikubwa sana. Mtu ambaye anatimiza miaka 15 ya uigizaji. Nimejifunza vitu vingi sana ambayo mimi naweza nikasema hiyo kwangu mimi ndio special zaidi. So kingine ni kufanya projects pamoja naye na twende tukaiangalie tu ndani. Yes.
Tunataka kusikia moments kadhaa ambazo pia wakati mko location, wakati mna shoot na nini. Najua dramas za hapa na pale za vichekesho na nini. Hem, share na sisi.
Drama ya kwanza ilikuwa naumwa. I was so sick, niliweza kuvimba macho, lakini yes, tulikaa kwa muda kwa sababu mimi na allergy na sulfur.
Kwa sababu gani?
Sasa hiyo siku nilikunywa dawa ya sulfur ambayo ilinivimbisha macho, nilishindwa kushoot kuanzia saa 1 mpaka saa 11 jioni. So Patrick alikuwa ananicare sana, kina Joel Master, Simon Cherehani. So unamjua Joel Master, kuna saa unaweza ukaigiza hadi usiku, tunachoka, tunataka kulala, lakini Joel Master anatuchekesha ili tuweze kulala. So it was such a nice experience kwangu mimi kiukweli.
Okay, kudeka uko vipi?
I miss Deki.
Sio sana.
Kidogo tu.
Akuwasumbua?
Hapana, Priska anajua kazi yake na amefanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Alipata tu changamoto kidogo, aliumwa, lakini tulimuelewa na tukafanya kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Ina episode ngapi?
Hii ni episode 10. Yeah.
Sio.
Lakini hapa leo watabahatika kuona episode 3.
3.
Yeah.
Okay. Sawa, haina noma. Tukaangalie movie, au sio?
Yeah, karibuni sana.